Mambo mengi ya uongo inatuharibia vitu mingi sana katika maisha yetu. Tunakuwa na machungu sana moyoni. Tunajua kwamba uongo imetuzunguka kila mahali. Watu wa uongo wa kujifanya wanataka tu vitu zetu, hawatutaki sisi. Vitu za uongo zimetuzunguka huku na huku, lakini sasa tunajua katikati ya uongo yote ambayo imetukumba huku na huku, hadi ndani yetu uongo inatoka, sababu si wenyewe tunajidanganya. Tunajua kwamba moyo ndio kiumbe ambayo ni ya uongo sana kuzidi kila kiumbe. Lakini sasa tunajua katika haya yote uongo ambayo imeshaleta giza nyingi na vitu ambavyo vinaumiza watu, kuna ukweli. Na huu ukweli tunaupata kwa kutambua tu neno moja kwanza, kwamba Mungu kweli anatupenda sana. Mungu aliyetuumba yeye ni mkweli, na ukweli ametuonyesha kwa upendo wake kwamba ametuma mwanawe wa pekee ili abebe dhambi zetu zote. Dhambi zako na zangu zote zishalipiwa, hakuna hata deni hata kidogo. Yaani yenye ulishafanya, yenye unafanya sasa, yenye utakuja kufanya, yenye watoto wako watafanya, dhambi zote za ulimwengu ziliwekwa kwa yule mtu mmoja Yesu, ambaye hakuwahi tenda dhambi yoyote. Hii tunaonyeshwa ni ishara ambaye Mungu muumba wako anakuonyesha kwamba anakupenda na hataki chochote izuie kati yake na kiumbe chake. Sasa alikuwa anajua vizuri chenye naweza tenganisha yeye na kiumbe na viumbe vyake ni dhambi. Sasa hiyo dhambi ndio Yesu amekuja akaibeba sasa, akawekwa yeye awe dhambi hiyo, ili sasa sisi tupate mwanya, tupate namna ya kufikia Baba yetu wa mbinguni bila malipo yoyote, bila kuwa na hukumu yoyote. Sasa hii tushaonyeshwa upendo. Unaweza jiuliza, kwani mbona sasa bado mabaya yanatendeka? Mbona sasa bado naona maisha yangu haijakaa vizuri, nini vitu kama hizo. Hizo ni sababu ya UAMUZI. UAMUZI yenye umefanya inakupeleka sehemu fulani. UAMUZI sio yetu tu, UAMUZI za wazazi wetu, UAMUZI wa babu, UAMUZI wa babu wa babu, yaani UAMUZI wao imetufikisha hapa hivi, na sisi tukiamua tofauti tutaenda sehemu tofauti. Sasa UAMUZI ina control, UAMUZI wa kila binadamu ina control ulimwengu mzima. Kama unataka kujua kwamba UAMUZI wa babu yako imekufikisha hapa, babu yako angekufa akiwa miaka 2, sasa hivi ungekuwa wapi? Sasa tunajua kwamba hiyo ndio maana hata Biblia yenyewe inatuambia kwamba sisi sote ni wenye dhambi kabla tutende dhambi yoyote. Sisi wote tunazaliwa kwa dhambi, sababu ya babu yetu ambaye anaitwa Adam aliyefanya UAMUZI wa kuingia ndani ya dhambi, watoto wake wote wakawa wenye dhambi. Sasa sisi tunazaliwa kwa dhambi, ndio maana tunaweza tenda dhambi sababu sisi wenyewe ni dhambi. Sasa tunaonyeshwa kwamba hizi UAMUZI inaweza tengenezwa. Ndiposa sasa wakatuma Yesu kwamba ili UAMUZI uanze kubadilika, ili ujipate kwamba UAMUZI wako unafanya zile UAMUZI yenye inakuinua zaidi, inakupeleka level tofauti. Ili hiyo ifanyike, inabidi kwanza huku ndani ibadilike, sababu UAMUZI inatoka huku ndani moyoni. Sasa kama huku ndani ni chafu, UAMUZI za babu na za baba na za ukoo ndio zimejaa huku ndani, utaendeleza tu hiyo UAMUZI chafu hiyo. Sasa kama ili maisha ya huku nje ibadilike, ina maana UAMUZI yenye natoka huko zianze kubadilika, na hapo sasa ndio mposa Yesu akaletwa. Yesu ameletwa kwamba sio kwamba akwambie eti acha hii fanya hii fanya, hapana. Anaingia ndani, anabadilisha moyo wako ili sasa UAMUZI wako ianze kubadilika, UAMUZI zile za kukupeleka next level. Hii ni jambo ambayo tunafanyiwa kwa upendo wa Mungu, kwamba wale sisi ambayo tumeamini kwamba kweli Mungu hawezi kutudanganya, Mungu anatupenda, tunakaribisha hiyo upendo kwa kuchukua kwamba kweli huyu Yesu amekufa sababu ya dhambi zetu zote. Tukishaamini kwa huyu Yesu, tunakiri kwamba sasa sisi tumeshakuwa kwamba tunakiri kwamba Yesu ndio sasa mwokozi wetu. Sasa Hapo hivyo Mungu mwenyewe kupitia Roho Mtakatifu anaanza kazi yake ya kutubadilisha, kwamba anatuzaa upya, roho yetu inazaliwa upya. Kwa kipindi tumezaliwa upya, ile roho chafu yenye ilikuwa imebeba UAMUZI chafu chafu inakuwa ya kale. Tunakuwa na roho kipya, ambayo hii roho kipya sasa inaanza kuleta UAMUZI mapya yenye sasa itakuwa inabishana na hii mwili yetu, ambapo sasa tukizidi kutembea kwa hiyo roho, Roho Mtakatifu inatusaidia kujenga UAMUZI ambayo itatuinua na itatukuza Mungu wetu na itazidi kutuletea umuhimu na kazi ambayo tuliletwa kufanya hapa ulimwenguni. Si kwamba sisi hatujaletwa tu hapa ulimwenguni ili tukae tu kama ng'ombe ya kukulwa alafu baadaye imeisha. Tuna sababu ambayo tuko hapa ulimwenguni, na hiyo sababu unapata kwa zile UAMUZI ambayo zinaanza kujengwa ndani yako ili ukuu wa Mungu izidi